Narabuku, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Sengo, zike hicho kivuli.
Maswaswa.
Oh. Hii sherehe wamealikana mtu na dada yake.
Nikuvona ah.
Karibuni wali wetu.
Ungalitana ni oya. Oya, oya. Hakika ni siku muhimu sana, na ni kweli tulikuwa tukisubiri kwa hamu kama mlivyokuwa mmesema nyie. Kushkatiba kata mandiba henunga nani hadi tiapo ambola ne nkunda tobo dinda mwana ambola nani hadi tiapo disi wendita nani hadi tiapo kendaka nana una dia hambwa embwala nduketa titapo wapya nani hadi ya nani andia kichekwe litwa nani habwa opwata limbwea. Harika mwantu muneko vona ah akeka ni mwahanu hadi tiapo ambola no nkunda tobo dinda mwana wambo habwa unambola hana.
Karibu. Asante.
Vipi, kuna shida?
Bado hajawa shida, ila inaweza kuwa shida.
Ipi hiyo?
Huyo mkaka alokaa hapo nje umemtoa wapi? Na unamfahamu vizuri?
Hapana, simfahamu, ila nimeamua kumsaidia kwa sababu ana matatizo.
Matatizo gani?
Amepoteza kumbukumbu, hivyo ninahitaji nimtafutie daktari.
Sio kama amepoteza kumbukumbu, aliwahi kufa miaka 7 iliyopita. Alafu wewe unamkaribisha nyumbani kwako.
Nimekusikia.
Ipo hivyo.
Ugumu wa hili zoezi ni hivyo wanavyopotea, na hapa ndo panaonekana umuhimu wa Mzee Mazinde mwenyewe.
Unahisi hilo ni ngumu kwetu kukabiliana nao?
Ndiyo.
Hapana, wanachokifanya kwangu ni utoto tu, na hakika nitawapa anachostahili.
Vipi kama leo watakizika hicho kivuli?
Watashindana ila hawatoshinda. Swala la kuzikwa kwa kivuli cha Kakoso hilo halitowezekana, labda kama mimi sio Mzidole wa Wazidole.
Au ni muue Sengo.
Bado hiyo sio njia sahihi. Zoezi kubwa lililopo mbele yetu kwa sasa ni kukipata kivuli cha Kakoso kisha kwenda nacho kwa Mzee Mazinde. Japo nawaza sana kuhusu Kakoso mahali alipo, maana kama ataamua kurudi mjini, Basi zoezi letu litakuwa limeishia hapa.
Sidhani kama anaweza kufanya hivyo kwa sababu hana kumbukumbu yoyote ya zamani.
Ahari kama ntumu nikuvona we mwana ni Ethina. Bado anaweza kurudi, maana ni kweli akumbuke kuhusu kabla ya kifo chake, ila anakumbuka kila kitu kuhusu sasa. Enunga nani hadi tiapo ambola ni nkunda tobwa. Dinda bona ombola nani hadi tiapo hao. Udindi.
Unadi tiamboa.
Habari yako?
Nzuri.
Bila shaka utakuwa unanifahamu. Na kama ipo hivyo, utakuwa na taarifa zangu kunihusu pia, sio?
Taarifa gani?
Nimekusikia ukiwa unaongea na Nahina pale kuhusu habari ya kifo changu cha miaka 7 iliyopita. Unafahamu nini kunihusu?
Hakuna ninachokifahamu zaidi ya wewe kufa.
Mimi kufa? Nimekufaje ikiwa bado naishi?
Hilo swali pia naweza kukuuliza wewe.
Sasa kama huna unachokijua zaidi ya hicho, unawezaje kuongea habari ambazo huna chanzo chake?
Chibu, mimi naomba nikuombe kitu kakaangu.
Mwasi, jambo lolote lile linalotoka kwako sio ombi, ni wajibu wangu kulitekeleza.
Nalijua hilo. Ni kutokana na kitu ambacho nahitaji kukuomba. Nahisi kina ugumu kidogo.
Ugumu? Ugumu upi huo? Na kwa nini utangulize neno ugumu? Hali ya kuwa mimi ndiye muhusika na niko hapa.
Mimi nilikuwa nakuomba uwe mbali na Maureen ili tujue tatizo la Kakoso lipo upande upi.
Sasa Mwasi, mimi kuendelea kwa karibu na Maureen inazuia nini sisi kujua kinachoendelea kumhusu Kakoso?
Ndiyo, kikwazo kipo.
How?
Unajua unavyoendelea kuwa karibu na Maureen itawafanya waendelee kufanya mipango yao ya siri sana, na hiyo itasababisha kumfanya Kakoso aendelee kuwa matatizoni.
Sidhani. Yaani sidhani na sifikiri kabisa kama inaweza kuwa hivyo. Jamani, hebu naombeni mniache basi. Kwa sababu kuhusu mimi na Maureen, this is my personal issue. Please leave me alone.
Chibu.
Sitaki kuhakikishia kuwa jambo lako lepesi, maana ugumu upo.
Sasa kinachosababisha ugumu ni nini? Na kipi kifanyike ili kuondoa huo ugumu?
Anayesababisha ugumu ni Maureen pamoja na kaka yake. Hao ndio kikwazo kikubwa sana.
Sasa Sengo, watu wa kawaida kweli wanashindana na nyinyi watu ambao mna nguvu za ziada?
Asharara. Wale pia wana uwezo huo kwa sababu ni watoto wa mzee Mazinde.
Watoto wa mzee Mazinde?
Mm.
Sasa kama ni watoto wa mzee Mazinde, hili swala litawezekana kweli?
Ndio maana nikakwambia ugumu upo Mbwela.
Mama.
Nini ambacho kimekuleta tena hapa?
Wewe ni mama yangu. Nina kila sababu ya kuja kukujulia hali. Unaendeleaje? Mimi kuchagua upande wa kuwasaidia watu haibadili maana halisi ya kuwa mwanao. Mimi bado ni mwanao.
Narudia tena na tena, wewe sio mwanangu. Upande uliochagua siungani nao. Kwani kuwasaidia watu ni lazima mpaka uwe kwenye upande huo?
Nipo kwenye wito wa Kola baba yangu. Unaweza usinielewe leo, ila wakati ukifika utanielewa vizuri tu.
Naisubiri hiyo siku ambayo unaiona kwako kama ipo, ila kiuhalisia ni ndoto.
Kuna sehemu nahitaji twende mara moja.
Lini?
Sasa hivi. Naenda kujiandaa kisha tutoke. Kama na wewe utakuwa na maandalizi yoyote, unaweza ukajiandaa.
Mimi nipo sawa.
Okay. Sasa hivi.
Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Hilo jicho lako na mzee wako hamuna tofauti kabisa, bora hata mzee wa kushikatiba kata Mandiba. Oya oya oya, nimesoma naye toka shule ya msingi.
Una shida gani?
Leo sina hata mambo ya free delivery, maana kama nikisema nisubutu kuongea basi nakuwa kidole juu. Sengo kanifanyia ukatili sana, siwezi kufikisha tena habari kwa watu. Sasa sijui unanisaidiaje? Shikamoo dada. Ndio maana Zera Mishenyento anamwita Mashavu Mbinuko, mtoto wa kike anakuwa kiburi kiasi hicho. Hivi hajui kuwa mimi kufikisha taarifa kwa watu hii ni kazi kama kazi nyingine, tofauti ni mshahara tu. Naumia na kwazwa. Majuzi nimemwona Baba Ashura na Mama Juma wanaenda gesti, ila naufia nikienda kufikisha taarifa kwa yule baba nitaanza kumwambia, oh, nimemwona Baba Ashura na Mama Ashura wanaenda gesti. Ehe, alafu yule baba na tabia mbaya, hata niona nime left group. Naumia, naumia sana.
Na Rabuku, hili zoezi tunatakiwa kulifanya kikatili na sio kama tulivyokuwa tukilipeleka awali.
Ikiwa na maana kuwa
Nikiwa na maana ya kwamba hiki kivuli tunatakiwa kukiua kabisa, kisha tumtafute Kakoso na yeye tumuue, na sio kuishi naye kama msukule.
Masharara. Ni sawa. Unahisi itakuwa rahisi sisi kumpata Kakoso?
Hilo tutakiwa kuliwaza kwa sasa. Tunachotakiwa kukiwaza ni namna kuweza kukiua hichi kivuli.
Sawa. Ile zoezi litafanyika lini na kwa njia gani?
Hili zoezi linatakiwa lifanyike leo usiku, na kuhusu njia ambayo tutakayoitumia tutajua muda ukifika, lakini leo hichi kivuli hakitakiwi kulala kabisa.
Nimejaribu kulala nyumbani, usingizi sipati, ila nawakubali sana tena sana, ila wewe Sengo la Masimba Sengo, mzee wa mishinyento, na kukubali zaidi ya huyu baba.
Wazabalanga, nini shida yako?
Unadhani nitakuwa na shida gani zaidi ya kutaka kunitoa kile ulichonifanya? Sasa hivi na maisha magumu sana, yani sijazoea kabisa ninapopata taarifa kisha nikae nayo. Ko linauma, linauma we baba Bwasengo, nionee huruma.
Kwa hiyo unataka nifanye hivyo afu na hicho ulichokisikia hapa uende ukakiseme?
Wala wala naanzaje? Kama utanisaidia kutoa hichi ulichokiweka katika koo langu, basi sitofungua kinywa changu na kuongea lolote kuwahusu.
Asharara. Sawa, nitafanya hivyo. Vipi, una taarifa zozote kuhusu watu?
Nakosaje kwa mfano mzee wa free delivery? Nakosaje majambo au wapi? Labda mimi nisiwe mimi. Nakosaje umbea?
Aya, niambie na kusikiliza.
Mwali na Mzidole wanataka kuja kukichukua iko kivuli. Kwa hiyo nimekuja kuwapa taarifa. Yaani
umemwona mtoto huyo?
Mtoto kautaka.
Mbaya mbaya hiyo. We baba una tabia mbaya.
Na rabuku chizi we.
Unapenda eh?
Sana.
Naenda kumwambia mama.
Karibu sana Maureen. Japokuwa leo mgeni anamkaribisha mwenyeji wake.
Hivi ni kwa nini usifuate ushauri wa dadako juu ya kukaa mbali na mimi ili muweze kujua ukweli wa kakako?
Wewe hizo taarifa umezitoa wapi? Hali ya kuwa wakati tunaongea tulikuwa mimi na Mwasi peke yetu. Wamejuaje Maureen?
Sio lazima kila mnachokiongea ili mimi kukijua ni lazima niwepo. Kumbuka kwamba Maureen ninaweza kusikia mbali sana kuliko unavyodhani.
Sawa basi, tuachane na hayo. Unajua nini? Sauti yako ina nguvu sana kuliko ya Mwasi, na wewe ndiyo mtu pekee ambaye unaweza ukatoa maagizo mimi nikayasikiliza na kuyatekeleza.
Mbona hata neno kuambia pia umeshindwa kulitii?
Lipi hilo?
La wewe kukaa mbali na mimi, na nikakwambia wewe kuwa na mimi hilo haliwezekani. Je, ulishawahi kufanya hivyo hata mara moja?
Unachokisema ni kweli. Yapo baadhi ya maelekezo yako napaswa kuyatekeleza, Japokuwa ni mara moja moja tu. Hicho unachotaka kukifanya ni sawasawa na kutaka kumtenganisha samaki na maji. Yaani inamaanisha huyu samaki unataka kumtoa uhai wake.
Unahisi kwamba uhusiano wa maji na samaki unaweza kuleta picha ya uhitaji wako kwangu?
Unajua nini? Sio kuleta picha tu. Hii ni zaidi ya urafiki wa samaki na maji. Maureen, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda sana sana sana. Na hata kama ukiniuliza nimekupendea nini, majibu pekee niliyokuwa nayo ni kwamba moyo wangu unakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Maureen, tafadhali.
Chibu, narudia na hii ni kwa mara ya mwisho. Suala la wewe kuwa na mimi haliwezekani. Na nikuombe tu, nenda ukahangaike na kakako na sio mimi Maureen.
Maureen, labda wewe unifahamu vizuri. Mimi naitwa Chibu, Mr. Content Emperor. Sijawahi kushindwa na kitu. Na huenda huu ndio ukawa mkate wa kwanza kuwa mgumu mbele ya chai.
Niliahidi kukusaidia na leo ndio naanza msaada wa tatizo lako.
Ni sawa. Tunaelekea wapi?
Ulidai una shida ya kumbukumbu. Je, unakumbuka hilo?
Ndiyo, nakumbuka. Lakini ni kumbukumbu za maisha yangu ya nyuma. Ya sasa nakumbuka kila kitu.
Kipi unahitaji kukumbuka?
Nahitaji kukumbuka maisha yangu yote ya nyuma kabla sijatoka mjini na kuja katika huu mji. Lakini pia nahitaji kujua kabla nilikuwa naishi wapi nilipokuwa katika huu mji.
Acha tupite sehemu kwanza, kisha tuelekee sehemu ambapo unaweza kuanza msaada wako.
Sawa.
Halo? Ndo natoka na kuja. Nikifika hapo inabidi utoke. Okay.
Hongera sana. Kazi nzuri.
Naitwa Nina. Sijawahi kufeli.
We ni nani? Na ni kwa nini uko hapo? Na ni kwa nini unalia?
Kwa nini umewahi kuamka bila kuamshwa? Sasa kwa vile umeamka mwenyewe, huu ndio mwisho wako.